Karibu mwanamichezo, hii ni Choice Sports na ni mchambuzi wa soka la Tanzania George Ambangile katika dawati la michezo. Baada ya kipigo cha Simba Sports Club cha goli 2-1 mbele ya Tanzania Prison, George Ambangile anasema Koplo Samson Mbangula, nafikiri kocha mzuri anayefanya homework yake vizuri ni kujua nguvu ya mpinzani na mapungufu yake. Ahmed Ali, kocha wa Tanzania Prison, alichofanya moja dhidi ya Simba Sports Club, hutakiwi kuwa na abiria uwanjani, lazima uwe na watu wanaopambania mipira, wanakimbia zaidi, lakini ukitembea, ukisinzia, ukiwapa muda wa nafasi kwenye mpira, basi kipo ambacho utakipata kibaya. Mbili, kwenda mbele, jitahidi uwe na watu wenye kasi. Simba wakishambulia mara nyingi fullback wao huwa wanasogea juu zaidi, huwa wana imani na mabeki wao wakati kukubaliana na counter attacks. Kwa hiyo ukiwa mfanisi utapata chochote kitu. Kiufupi, zuia vizuri kwenye mita zako 30 za mwisho, halafu shambulia vizuri kwenye transition. Nafikiri leo Simba Sports Club badala ya kusema wapi walikosea, cha kwanza ni kuwapongeza Prison jinsi walivyofanya kazi uwanjani. Yes, kuna nyakati walikuwa slow sana wachezaji wao kufanya maamuzi sahihi, kama moja, kufanya runs mbele ili kumpa option mwenye mali. Mbili, kupiga pasi haraka badala yake mchezaji anakaa na mpira muda mrefu. Tatu, sehemu yenye kuhitaji utulivu, baadhi yao walikuwa na maamuzi ya haraka, kama sehemu ya pasi mtu anauma meno kushuti. Not. Nafikiri goli la kwanza hesabu za Manula zilimpoteza. Ile tacha mwisho ya Samson Mbangula ilikuwa ndefu sana, pengine Manula angeweza kusweep. Mbili, Yona amenivutia kipa leo, sehemu ya kudaka close anafanya hivyo, sehemu ya kupancha anafanya hivyo, yupo active sana kuhusika na mchezo, sweeping nyuma ya walinzi wake ni superb. Nafikiri sehemu ambapo kocha wa Tanzania Prison atakuwa anashukuru ameshinda licha ya maamuzi yake ni kumtoa Samson Mbangula. Baada ya pale mipira ilikuwa haikai tena mbele na mtu alikuwa anawafikirisha sana walinzi wa Simba Sports Club, alikuwa ametolewa Samson Mbangula. Mipira iliyokufa ngoma huwa anakuwa active sana na anaijulia vibaya mno. Mbangula a central forward performance, kucheza mbele peke yake sio kazi rahisi aise. Simba Sports Club wamekufa kifo cha kiume, wamepoteza mchezo mwingine wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Kumbuka huu ni mchezo wao wa kwanza ambao baada ya Tanzania Prison kupigwa kwenye mchezo wao dhidi ya Young Africans, wao leo hii wamechukua alama tatu mbele ya Simba ambayo ilikuwa inahitaji kupunguza gepu. Kumbuka Simba Sports Club wanashika nafasi ya tatu, Azam nafasi ya pili, Young Africans wakiwa wamejikita kileleni. Mchezo Azam utaendelea kuamua nani ataendelea kusalia. Ni mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara. George Ambangile anasema kama kuna kitu Tanzania Prison wanapaswa kupongezwa basi ni siku ya leo kwa mchezo ambao wameonyesha mbele ya Simba ambao waliamini wangeweza kupata matokeo, lakini sivyo bahati, wamepoteza mchezo, wamepoteza alama na wamepoteza mechi. Kikubwa zaidi, Simba Sports Club wanayo michezo mingine ya kujiuliza na wanaweza kufanya vizuri zaidi. Je, nini maoni?